Ida, sina njia nyingine ya kukuridhisha. Serikali ina taratibu zake. Mimi napata taarifa kutoka ofisi za elimu wilaya. Nikithibitishiwa hakuna tatizo, nawapa majibu yenu. Sasa kila mwanafunzi akitaka nifuatilie matokeo ya peke yake, tashindwa kufanya kazi nyingine. Kuna vijana wengi tu huwa wana panic siku ya mtihani na wanafeli bila wao kutegemea. Ida, ninajali na ninajua uwezo wako, lakini kwa hili nawa mikono.
Sasa kama nimefeli, kwa nini jina langu halipo kabisa? Ina maana hamkulipeleka? Kwa hiyo mimi sio mwanafunzi wa hapa.
Ida, tumefuatilia sana swala hili. Nakushauri tafuta njia nyingine. Tafutia tu malengo yako tu. Mheshimiwa, naona biashara inaenda vizuri, mambo sio mabaya.
Ndio mwalimu. Of course madiwani wa vijijini lazima tujiongeze kidogo. Si unajua masuala ya posho iwe kidogo.
Eh? Hongera bwana.
Asante.
Sawa.
Karibu mwalimu.
Mheshimiwa diwani, lakini napata wakati mgumu sana hasa napokuja kuulizia matokeo. Nahisi wataelewa nini kinaendelea.
Hapana mwalimu. Naijua vizuri sana ile familia. Wale ni wafu wanaotembea. Haitapita miaka 3 watakuwa wamekufa wote wale. Ni vema hii nafasi tukampa mwanangu. Naamini atakuja kuwa msaada mkubwa sana wa kijiji hiki. Na yale mambo tulizungumza yatakuwa vizuri kabisa, na wewe utaishi vizuri katika kijiji hiki na hutatamani kuhama. Basi asante.
Sawa mheshimiwa. Hakikisheni mnabadilisha utambulisho. Hizi ndizo taarifa mpya.
Mwalimu, wewe umefanya kwa upande wako. Sehemu iliyobakia niachie mimi, mimi nitamaliza.
Sawa.
Na nakuhakikishia utaishi vizuri kabisa na hutatamani kuhama katika hiki kijiji.
Sawa. Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Odi diwani.
Karibu.
Asante. Habari ya kazi?
Nzuri.
Kamwene.
Kamwene, mnogage.
Tuano kumakasi.
Hali. Hiyo leti mzigo.
Nimeleta.
Tuombe.
Asante, kazi njema.
Asante. Waungilage pa.
Aya, ndiwaungila.
Asante sana.
Aya.